Halo, halo Delila. Unapojiitwa kajina kamoja pasta, hutaheshimiwa.
Lakini utaingia mbinguni.
Wanakuja kulala wapi Nakuru? Acha nikuchanue. Unapojiitwa kajina kamoja pasta, hutaheshimiwa.
Lakini utaingia mbinguni.
Lakini hata hizi kuzipata itakuwa gumu sana kwako. Ito kajina kamoja pasta. Ito majina kuanzia 4, 5, 6. Hivyo hivyo ndivyo naheshimiwa.
Sasa niitwe hapana. Sasa niitwe right reverend, left reverend, ark,
Umesema. Na kwambia hiyo ndio majina kabisa.
international. Sasa ndio nakuitaje?
Wewe unaniita His Excellency, Honorable, Right Honorable, Left Honorable,
Upako haiko kwa jina wala kwa mavazi, iko ndani ya mtu. Hata
na hata kutoa atatoa hivyo wakijua ni Honorable International Archbishop, ndio Honorable.
watatoa honorably, lakini hiyo majina ya haja gani?
Wacha nikuchanuage, hiyo majina inakusaidia sana.
Umepigiwa bishop.
Basi sasa isimu hata kwanza ulichukua simu ndio sikwambia yeye ni mtu wa shamba. Ah, hello, hello Delila.
Hey, Dad.
Oh, my daughter, habari ya leo?
Salama sana daddy.
Oh, nafurahi kusikia sauti yako.
Uko poa?
Niko salama.
Hata mi niko poa.
Ehe.
Guess what?
Niambie, niambie.
Kisurprise kiwe kiko.
Niamke ama nisimame?
Na hata simama kaa chini vizuri.
Nimekaa chini, nimekaa vizuri sasa. Ehe, niambie.
Sasa dad, nimepata mtu.
Umepata mtu?
Nimepata mchumba.
Ehe.
Na anaitwa Maxwell Ford.
Maxwell Ford.
Eh,
Huyu ametoka wapi?
ametoka Britain.
Wewe Britain.
Dad.
Hey, congratulations. Hallelujah.
Asante. Na dad, hata unaona tukiweza tu kufanya kama ni uchunguzi hivi. Ameshikana ni familia yake imeshikana na ya Queen Elizabeth.
Hey, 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 hey. Si tumetajirika. Hiyo ni mapao sasa zinaanza kuanguka hapa.
Sisi tunaorekelea ndani ya mapaundi sasa.
Hey, hiyo hapo umejaribu mtoto wangu. Umechagua namna gani wewe si kama dada yako?
Hakuna lugha ingine yenye tunaongea ni pound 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 pound.
Na nakwambia tuko mbele sasa, hapo umejaribu.
Asante daddy, umefurahi?
Hiyo nimefurahia. Sijui nifanye namna gani sasa. Hiyo nimefurahia sana. Huyo
Naogopa pengine ukasirike sababu sijui ulisema mambo ya nini.
nilisema hapa hatutaki mukabila. Lakini unajua msaa mzungu si kabila.
Eh,
Si hiyo ni mado, ni wana ni mapao ndio.
eh,
Mapao inaanza kuanguka hapa.
eh,
Hiyo ni kuanza kutembea hapa na magari ile kubwa kubwa sasa.
haki, hakuna kitu ingine. Kama umefurahi, hata mimi nimefurahia zaidi.
Karibuni sana. Mnakuja siku gani sasa?
Sasa hata nilikuwa nataka nikupigie simu nikwambie daddy, unitafutie hoteli yenye watalala wageni wake, sababu sasa umesikia watu hiyo kiwango yenye wako.
Aha. Aha, hao wako juu, hao wako juu. Wanakuja kulala wapi Nakuru?
Wakuja walale Nakuru, hoteli gani unajua ni mzuri yenye itawafaa?
Ha, kuna hoteli mzuri sana. Pahali pale panaitwa 58.
Eh, eh.
Inaitwa Silverside Hotel.
Oh, Silverside Hotel.
Na kwambia ni nzuri, rumu zao ni nzuri, ni class za juu, wako na hall mzuri, service yao ni nzuri, chakula yao ni kabisa.
Eh, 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 eh. Okay.
Hii ni hoteli mzuri kabisa.
Tutanitumia namba yao ya simu tupangane tukiwa na huku tunatuma tu vile kila kitu itaenda.
Kabisa nitakutumia kila kitu, muongee na hao, tupangane tuone namna gani.
Eh, eh, ni sawa.
Mmekaribishwa sana nyumbani, kujeni.
Huyu tunamshika by force by fire.
Nakwambia. Asante, asante.
Haya, asante.
Asante, karibu sana. Asante.
Haya.
Sasa umesikia?
Ah, bishop, bishop, bishop.
Umesikia? Umesikia Delila ndiye ako right. Naona ananiletea mtu ambaye nataka.
Iko kitu moja nimeshtuka sana.
Kitu gani?
Yule alikuletea kabila wa kutoka Western ukakataa. Huyu amekuletea kabila wa kutoka Europe umekubali.
Huyo si kabila, huyo ni mzungu. Huyo si mkabila.
Mzungu ni kabila,
Hakuna, huyo ni mzungu na ako na dola. Ako na pounds. Kuna hizi.
lakini mzungu ni kabila. Unajua sisi ndio huwa tunaona kama wazungu si kabila, lakini Wajerumani ni kabila, wa Spanish ni kabila, Waingereza Britain ni kabila.
Kwa upande wangu mimi najua si kabila.
Na tena nikuambie, si umeokoka?
Ndio.
Nitakutolea tu kwa hii simu yako.
Nitolee nini?
Hebu Galatians chapter 3 3:27. Biblia inasema hivi: maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru. Wakati tumeunganishwa na Yesu Kristo na imani ndani ya Kristo, hatuna kabila hii ama lile lingine. Watu wa dunia wanaweza bagua, waseme huu ni kabila fulani, huu ni kabila fulani, lakini sisi tulio ndani ya Kristo tumefanywa viumbe vipya, na sasa sisi hatubagui. Kabila ni jina tu na lugha peke yake. Hiyo nitakwambia Bishop.
Hapo pastor, sitakusikia. Nimeamua na nimeamua.
Lakini hata kama umeamua, Biblia inasema and the scriptures cannot be broken. Hiyo ndio ukweli ulioko. Ukubali usikubali, na uko na haki ya kukubali ama kukataa.
Acha nikwambie pastor, kabila za hapa hazina pesa.
Kwani ulikuwa unatafuta pesa?
Lazima pesa ikue.
Wewe nenda, peleka, nenda, nenda, nenda nchi za mbali.